Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, ulianza kazi na wewe ndiye ulisema umeikamilisha. Wewe ndio mwanzilishi na mtimizaji wa imani yetu katika maeneo yote ya kiroho yanayofanya kazi katika utawala, uliyaweka ndani ya mwanadamu ili mwanadamu afanye kazi pamoja na wewe ya kutawala. Na hili ni jambo ambalo umelifanya katika Kristo. Asante kwa neema hii. Tunapoenda kuyasikia maneno yako matakatifu, tupe masikio, tupe akili, tupe ufahamu, tukapate kuyaelewa. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema amen, amen. Embu, kwa sababu ya mambo mengi tunaenda kukutana nayo kwenye wiki ya Pasaka, kuna vitu vingi watu wanapenda kujua. Tulisema hivi, dhambi iliweza kupata suluhisho kwenye damu ya Yesu. Amen. Kulikuwa kuna jinsi nyingine kuweza kuiondoa nguvu ya dhambi. Dhambi ilikuwa na nguvu kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na ilipata utawala baada tu ya Adam kuambiwa usile tunda. Lilipotokea lile neno utakapokula utakufa, mwanadamu akaacha kumwamini Mungu katika lile jambo, akala tunda. Na alipokula lile tunda akafa. Kwa hiyo mwanadamu akawa ndani ya kifungo cha dhambi, na lile eneo la dhambi likapata kuzalisha kitu kinachoitwa kifo au mauti. Sasa ili lije jibu la dhambi, palitakiwa kifo kingine kije. Bwana Yesu asifiwe. Ili kumkomboa mwanadamu aliyo ndani ya mauti, ilikuwa ni lazima pawepo na kifo kingine. Ukisoma kitabu cha Waebrania 2 mstari wa 14 inasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi ninapojitahidi na mimi kutaka kujua vitu kama hivi, inanifurahisha kwamba Mungu anatufundisha kila siku juu ya namna alivyomfanyia mwanadamu katika ukombozi. Anasema kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye, yani Yesu, alishiriki yayo hayo, mwili na damu. Kwa nini apate mwili? Ni kwa sababu alikuwa hawezi kuja kumpata mwanadamu amkomboe akiwa rohoni. Kulikuwa kuna uwezo wa Mungu akiwa rohoni aende kumkomboa aliye ndani ya mauti. Yaani hana mlango wa kuingia kwenye mauti. Mungu alikuwa hana njia. Kwa hiyo mwanadamu alikuwa hawezi kutoka kifungoni hata kama Mungu angelitafuta njia nyingine. Kwa nini? Kwa sababu wakati huo Mungu hana damu. Mungu ni roho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hawezi akapata njia ya kumkomboa mwanadamu hata kama angelimtuma malaika yoyote. Malaika ni viumbe vya rohoni. Hakuna malaika mwenye damu. Hata zamani alipokuwa akija katika namna mbalimbali alizokuwa akiwatokea wale manabii wa zamani, hata alipokwenda kwenye bustani ya Eden, alipokuwa akimtembelea Adam na Eva, na hata alipoanguka katika dhambi Adam na Eva, Mungu hakuweza kumwokoa Adam kwa sababu Mungu alikuwa ni roho. Kwa hiyo akaweka njia za kuweza kufundisha wanadamu namna ambavyo ukombozi wao watakavyopata. Akatengeneza mazingira ya kuonyesha kifo kingine lazima kitokee, lakini kiwe ni kifo chenye damu kitakachoingia ndani ya mwanadamu kumkomboa kutoka katika mauti. Na Alipokuja katika ukombozi ikabidi atafute mwili. Amen. Kwa hiyo Mungu akatafuta mwili akaupata katika njia ya Mariam kumbeba katika tumbo. Lile eneo akautengeneza mwili ndani ya Adamu. Nilikuwa natafakari kitu kimoja leo. Adamu alipoumbwa aliweza kuishi miaka 30 bila mke. Adamu alikaa miaka 30 bila mke. Alipopewa mke hivi alikuwa na miaka 30 Adam. Kwa hiyo kipindi chote Adam akiishi miaka 30 alikuwa akiishi peke yake. Miaka 30 baadaye alipopata mke, kabla hajala tunda, kabla hajaingia kwenye dhambi, aliishi na mwanamke miaka 3.5. Ile 3.5 ile ilatimia, Adam akawa amechukua na mkewe tunda wakala. Anguko likatokea. Kwa hiyo Yesu akatokea. No, kabla ya Yesu hajatokea, Adam wakati anaumbwa pasipo mke, Mungu alikuja kumuona anavyohitaji kuwa na mtu wa kumsaidia. Kwa hiyo Mungu hakutaka kwenda kuchukua udongo mwingine, akaingia ndani ya mwanadamu, mwanamume, akampa usingizi mzito, akachukua ubavu wake, akamuumba mwanamke. Amen. Kwa hiyo mwanamke akatoka ndani ya mwanamume. Sasa Yesu akaja mwanamume kulipa gharama ya kwanza. Amen. Lakini akatokea wapi? Akatokea ndani ya mwanamke, hakutokea ndani ya mwanamume. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamume Yesu, mwanamke Eva akatokea ndani ya mwanamume kwa kupitia, kwa sababu ametokea ndani ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya mwanamume anguko likatokea. Amen. Lakini mwanamume Yesu akatokea ndani ya mwanamke. Sasa tukampata mwanamume, tukapata ukombozi. Ukiangalia zile tarehe hizo hizo, nimechunguza katika hayo, zile zile tangu kuumbwa Adamu mpaka kupata mke, Yesu aliishi miaka 30. Hakuna mtu alikuwa anajua anafanya nini. Na Adam hakujulikana alikuwa anafanya nini akiwa peke yake. Na hatujawahi kuona Adam alienda kwenye maombi hata siku moja. Hatujawahi kumwona Adam akifunga mahali popote, ila aliambiwa nenda ukatawale na ukale matunda yote ya bustani. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akazaliwa, lakini hatukuelewa aliingia wapi mpaka alipoibuka akaanza kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo cha miaka alipoinuka kuhubiri alikuwa na miaka 30, akahubiri miaka 3.5. Kipindi cha Eva na Adamu. Akaanza ukombozi kwa kupitia tumbo la mwanamke mpaka mauti. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Na hiyo miaka 3.5 alipomaliza, siku ile Yesu anakufa hivi, ile tarehe 14 ya mwezi wa Nisani, saa 9 jioni, saa 9 jioni Yesu yuko Calvary tarehe 14. Ndio tarehe hiyo hiyo Adam na Eva wamechukua matunda saa 9 jioni. Na jua linaenda kupunga, Mungu anaenda kwenye bustani akakuta jamaa wako uchi na Yesu yuko kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Tayari mauti imeshaingia kwa Yesu. Tayari mauti iliingia kwa Adamu na Eva. Sasa Mungu ili aokoe ikabidi atake mwili. Kwa nini? Kwa sababu dhambi iko ndani ya mwili. Au niseme iko kwenye Adamu. Nilishawahi kufundisha hapa nikasema Adamu ni jina ambalo Mungu aliliweka kwa mtu wa kwanza. A ni alifu, ile neno D maana yake njia, na ile neno M maana yake kimiminiko kinachotoka ndani ya mtu. Ukiunganisha yale maneno mawili unapata Adam. Ukiondoa lile neno A unapata neno damu. Ukiondoa lile neno alif au alfa, lile alif ni kiongozi mkuu. Adam alikuwa kiongozi mkuu. Kwa njia ya damu yake katuingiza mautini. Na Yesu ni Adamu wa pili au Adamu wa mwisho. Ni kiongozi mkuu, na kwa damu yake katutoa mautini, katuingiza uzimani. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Kwenye eneo hili tukapata ukombozi. Lakini anasema hapa, sasa nisikilize hii lugha ya Waebrania sura ya 2. Anasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo. Sema amen, amen. Kapata mwili alafu kapata na damu. Malaika Gabriel hana damu, Mikaeli hana damu, maserafi, makerubi hawana damu, hawawezi kumkomboa mwenye dhambi, hawawezi. Sema amen, amen. Wazee 24 wapo pale mbinguni, lakini hawana damu. Mwenye damu peke yake ni neno likafanyika mwili, akapata damu, ili kwa njia ya damu yake. Damu ndiyo yenye uhai unaoingia mautini kwenda kumkomboa aliye mautini. Ndio maana tunaokolewa, tunasamehewa, tunatakaswa, tunapata ukombozi only by the blood of Jesus. Ni kwa damu ya Yesu tu, si kwa kingine. Sadaka za dhabihu ya wanyama hayakuweza kumkamilisha mwanadamu, kwa sababu hawakuwa na ukamilifu kwenda kwenye uhai uliokufa ndani ya mtu. Kwa hiyo hatukuweza kukamilishwa na sadaka ya wanyama. Kwa hiyo Mungu akaja na damu yake mwenyewe. Hebu sema Mungu anayo damu. Fungua Matendo ya Mitume. Mungu anayo damu. Sema amen. Anasema katika sura ya 20 Matendo ya Mitume mstari wa 28. 20:28. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Sema amen, amen. Kwa hiyo Mungu akatengeneza damu yake mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Kwa Mungu akawa na damu. Hii ndio kitu inanifurahisha. Mungu akapata damu ili kwa damu yake mwenyewe atutoe mautini, atuingize uzimani, atutoe katika dhambi na mauti. Amen. Sasa narudi katika kitabu cha Waebrania pale pale, akasema hivi, Bwana Yesu asifiwe. Sura ile ile ya 2:14 akasema hivi, kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, damu yangu na mwili wangu uliingia mauti. Amen. Mungu mwenyewe yeye naye vivyo hivyo akashiriki, akaingia kuwa na mwili na kuwa na damu, ili anaweka sababu, ili kwa njia ya mauti. Kumbe mauti ilikuwa inatawala. Akaingia kwa njia ya mauti pale Calvary, Akapenya kwa sababu ya mwili alioupata msalabani, akakata roho ili kwenye eneo la kuondoka ndani ya mwili damu imwagike. Damu ikamwagika Yesu. Kitendo cha damu kumwagika, lile eneo Biblia inasema katika kitabu cha Mambo ya Walawi 17:11, damu ni uhai. Kwa hiyo uhai ukatoka, ukaenda wapi? Ukafanya hivi, ukamuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Piga makofi kwa Yesu. Ili kwa njia ya mauti amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti. Nguvu za mauti ni zipi? Dhambi. Haleluya. Hebu sema nguvu za mauti ni dhambi. Amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Ibilisi alikuwa hana nguvu. Ibilisi by nature hana nguvu. Kwa nini hana nguvu? Adam akaambiwa hivi, nenda ukatawale kila kinachoruka juu ya anga na kinachotambaa juu ya nchi na kinachotembea ndani ya maji na kiumbe chochote kiendacho juu ya nchi, pamoja na Ibilisi, maana hana nguvu. Alikuwa katika picha ya nyoka asiye na nguvu. Na ndio maana Agano Jipya likaleta neno lile lile la mwanzo, nimewapa mamlaka sasa, sio nyoka tena kuongea, sio tena nyoka kufanya, sio nyoka tena kudanganya. Nimewapa kazi ya kufanya, mkamkanyage nyoka na nge na vitu vyote vinavyofanya kazi ndani ya ufalme wa giza, na hakuna kitu kitakachowadhuru. Kwa hiyo pale kwa Adam aliambiwa atawale, sisi sahihi tunaambiwa tumkanyage. Kumkanyaga ni kusema nini? Tupate akili, tupate ufahamu kwenye elimu ya Kristo kwamba Ibilisi hana nafasi tena ya kusimama mbele yetu, na ufahamu ndio unaoitwa kanyaga. Biblia inasema ni mizuri kama nini? Miguu yao waletao habari ya mema. Ile habari ya mema ndio miguu, ndio tawala, ndio nguvu. Sema amen, amen. Piga kelele, sema amen. Kwa hiyo tukapewa nafasi ambayo Adamu yeye aliikosa ile kuitumia, aliitumia kwa miaka 30 tu. Kwa miaka 30 tu. 33. Yesu akaja kwa miaka 33 akakaa bila dhambi, akimkanyaga shetani, akimharibu ibilisi, akiponya magonjwa, akifufua wafu. Kwa miaka 33 yuko duniani, mauti na kuzimu hazikumweza kumfanya chochote. Alafu akamfuata ibilisi sasa ndani ya mauti, akamharibu. Alipomharibu, maana yake akaondoa mamlaka aliyoichukua ndani ya mwili wa mwanadamu, ndani ya maisha ya mwanadamu, ndani ya miaka ya mwanadamu, mpaka siku yako hata ya kesho imekombolewa. Miaka 5 ijayo imekombolewa. Miaka 50 ijayo imekombolewa. Hakutukomboa tu peke yake, alikomboa mpaka na wakati. Wakati upi? Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Kumaanisha kwamba I have come to redeem time, nimekuja kuukomboa wakati. Maana yake kesho yako, alisema Yesu, msifikiri fikiri itakuwaje. Hayo mawazo ni waovu wanayo huko nje. Wewe utafute kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote yameshakombolewa kwenye wakati. Lazima ule, lazima uvae, lazima ulale, lazima ujenge, lazima uwe na kazi, lazima, lazima. Sio kwenye maombi, sio kwenye kufunga, no, lazima, lazima. Na wakamuuliza, mwalimu, ufalme utakuja lini? Akasema ufalme hautakuja ukisema huko kule au huko huku. No, ufalme uko ndani yenu. Kingdom uko, maana yake hivi, ufalme maana yake Kingdom sio tu ufalme, ni mfalme na utawala wake wa mahali, dominion. Huwezi kusema mimi ni mfalme, una mahali pa kutawala. Unapewa na mahali pa kutawala. Sasa unatawala wapi? Nimewapa mamlaka ya kukanyaga eneo lolote mtakapokanyaga pamekuwa penu. Katika eneo lolote la ufahamu, ukigundua andiko lolote alilolifanya Yesu kwa ajili yako, maana yake kwenye hilo eneo uliloligundua umeshaingia kwenye utawala. Hakuna shetani atakayegusa hilo eneo, hakuna uchawi utakayegusa hilo eneo. Ukiwa ni kwenye uchumi, nimekupa utawala hapo, nimekupa kingdom, katawale hapo. Hakuna chuma ulete, hakuna makata sharifu, hakuna jini sijui nani, marihamu sijui majini gani, hamna hayo kwenye mikono yako. Lolote utakalogusa litafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu Adamu wa pili kaingia mautini. Amen. Sema amen, amen. Akamharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti kwenye mwili wako. Haleluya. Sema amen, amen. Piga mwili wako, sema hana kitu hapa. Gusa mwili, sema hana kitu cha kukalia. Sema hana kiti cha kukalia. Sema hana mahali pa kujificha. Hana pango la kukaa. Ule Ukristo wa kuombea ombewa, ombewa ombewa, unakuwa mteja wa kuombewa. Huo Ukristo pelekeni pengine. Sio kuombewa. Ukristo ni utawala wa Mungu ndani yetu. Hata kama mseme ameni wote. Piga kelele, sema ni utawala wa Mungu ndani yetu. Anasema hivi, mkisali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama sisi nasi tunavyowasamea wale tukosea, usitutie majaribuni, utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu sasa na hata milele. Ufalme saizi uko ndani yetu, nanyi mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu huyo Roho Mtakatifu, nayo nguvu ametupa Baba, na ule utukufu wako ulionipa nimewapa wao. Saizi ufalme ni wake ndani yangu, ufalme na nguvu na utukufu ziko ndani yangu sasa hata milele. Ukristo wa kidini, I hate it. Nachukia Ukristo wa kuambiwa njoo na majaribu yako, njoo na mateso yako, wewe uliookoka nyumba yako itabarikiwa. Mimi nimebarikiwa na nyumba yangu. Piga kelele, sema mimi na nyumba yangu tumebarikiwa. Piga kelele, sema mimi na nyumba yangu tumebarikiwa. Sema tena, hakuna magonjwa wala laana. Anasema pale mstari wa 15 wa Waebrania 2. Haleluya. Kwanza pale alisema ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Hakuweka nukta, akaweka koma. Akaendelea na mwendelezo akasema awaache huru. Hebu piga huo mstari huru, awaache huru wale ambao, kuna watu ambao walitakiwa waache huru maisha yao yote kwa hofu ya mauti, walikuwa katika hali ya utumwa. Awaache huru. Hebu sikiliza hii lugha. Sikiliza hii lugha ya Warumi 8. Warumi 8. Anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Sema amen, amen. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Wow. Ambao kwa maisha yao yote walikuwa wakiwa na maisha ya hofu. Kesho yangu, kesho yangu, jamaa yangu, watoto wangu, kazi yangu, biashara yangu, mapato yangu. Hakuna hukumu ya adhabu kwenye kazi yako, kwenye uzao wako, kwenye afya yako. Hakuna hukumu ya adhabu kwenye maisha ya kesho. Sema amen, amen.
Aliyosema Yesu, msisumbukie ya kesho. Sema amen. Akasema hakuna hukumu ya adhabu. Maana yake hakuna eneo lolote lenye utumwa la kukufanya utumikie pasipo faida. Unaenda kupiga tofali mahali lakini huna mahali pa kulala. Unaenda kulima shamba mahali la mtu lakini wewe hautakula. Haitakuwa hivyo tena. Utalima na utakula mazao, utajenga na kukaa ndani ya nyumba yake. Sema amen, amen. Sasa anasema hakuna tena hiyo, hakuna tena hiyo adhabu. Kwa nini? Kwa sababu tendo la Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani ya Yesu lilipokuwa linakuja kwa ajili ya kuleta uzima, liliingia mautini. Amen. Liliingia mautini katika kifo cha Yesu, ikaniweka huru. Haleluya. Sijui kama naeleweka. Ikaniweka huru mbali. How far? I don't know. Mbali tu. Mbali sana kuliko Amerika. Mbali kuliko kwenye mwezi. Mbali kuliko kwenye nyota zote. Mbali kuliko kwenye sayari. Maana yake sheria ya dhambi na mauti imetenganishwa na mwili wako, imetenganishwa na akili zako, imetenganishwa na hisia zako, imetenganishwa na siku yako, imetenganishwa na kesho. Haitakuwepo kesho, haitakuwepo mwaka kesho, haitakuwepo tena. Imetenganishwa na maisha yangu kabisa. Mbali. Ikaniacha huru kabisa. Nguvu ya dhambi na mauti. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Sema amen. Sasa kwa njia ya damu yake, Warumi 3. Warumi 3. Mimi na raha tu bwana. Mstari wa 21. Naanza mstari wa 19. Mstari wa 19. Sijui kama tuko pamoja hapa. Anasema basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo torati huyanena kwa hao walio chini ya torati. Sema mimi siko chini ya torati. Ongeza sauti, sema sintakuwa chini ya torati. Ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Na ulimwengu wote, yani kila kinywa kifumbwe, maana yake ni hivi, mtu asiweze kujitetea kwa sababu ya dhambi. Maana anasema nini? Wote walioko chini ya torati wako chini ya laana. Wagalatia 3 inasema wote walioko chini ya torati, wote wanaotaka kuhesabiwa haki na torati wamekaa chini ya laana. Sasa anasema mstari wa 20, kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirishwa. Sema amen. Pasipo sheria. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Inashuhudiwa sasa, inatolewa habari hizo kwenye torati kwamba atakayemwamini amwaminie yeye hahukumiwi. Imeandikwa kwenye torati. Haleluya. Mwenye haki ataishi kwa imani, imeandikwa kwenye torati. Sasa inashuhudiwa na torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi, Myahudi na Myunani, wote binadamu kutokea Adamu, wote. Aliye tumboni mwa mama yake hajazaliwa katenda dhambi, amezaliwa katenda dhambi, ataishi katenda dhambi, anakufa ametenda dhambi. Ndio maana maandiko yanasema asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Haijalishi yuko wapi, tayari yuko hukumuni, akiwa tayari anayo damu ya Adamu wa kwanza. Nimesema hivi, jina Adamu linasema Alif, Dalit, Mem. Ni alfabeti tatu za Kiyahudi, Alif, Dalit, Mem. Na Alif, Dalit, Mem Ukiunganisha pamoja inasema Adamu. Ukichukua pale alifu maana yake kiongozi. Adamu ni kiongozi wa kwanza aliyetangulia, na kwa njia ya damu yake D, ile D daliti maana yake njia, na kwa njia ya herufi ya adaliti ametupeleka wapi? Kwa njia ya damu yake mautini. Na Yesu akaitwa Adamu wa pili. Alipokuja yeye akawa kiongozi mwingine wa kwanza aliyetokea kwa njia ambayo sio kama ile ya Adamu wa kwanza aliyeumbwa kwa udongo. Yeye akatokea kwa mwanamke. Nami nitaweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Uzao wa mwanamke utamponda Ibilisi kichwa. Kwa akatokea hapa, akatengeneza mwili, akatengeneza na damu, akatokea. Kwa njia ya Adamu wa kwanza tukaingia mautini. Kwa njia ya Adamu wa pili akatutoa mautini. Kwa damu yake akatukomboa. Kwa hiyo asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, amwaminie hahukumiwi, bali ametoka mautini ameingia uzimani. Anasema sasa basi haki ya Mungu imedhihirishwa pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Hakuna jinsi nyingine, lazima ipite kwa yule ambaye ni Adamu wa pili, ambaye anaitwa Adamu wa mwisho. Hakutakuwepo na mwingine. Wakorinto anasema katika Wakorinto wa kwanza 15, Yesu ni Adamu wa mwisho. Wow. Hapatatokea tena. Ninyi wote mmeitwa wanadamu. Mwanadamu maana yake mtoto wa Adamu. Kwa nini? Kwa sababu unayo damu iliyokutengeneza, ambayo kwa hiyo damu dhambi iko ndani. Sasa akaja Adamu mwingine na damu yake ili atutoe katika Adamu wa kwanza, akatutoa kwa njia ya damu yake. Biblia inasema mkazaliwa mara ya pili. Haleluya. Sema amen, amen. Sema nimezaliwa mara ya pili. Na kwa njia hiyo basi Biblia inasema wakamshinda Ibilisi, wakamshinda Ibilisi. Biblia inanifurahisha, inasema ole wa nchi na bahari na wote wakao humo ndani, maana huyo mshtaki wenu Ibilisi ametupwa huko, naye ana hasira kali, maana anajua na wakati mchache. Na mstari ukafuata hapo akasema hivi, lakini sisi tuliomwamini Yesu nao wakamshinda, sisi tulio hapa leo, nao wakamshinda wale wa nchi na bahari na hao wakao humo. Kama hujamwamini Yesu, kama hujamjua Yesu ni Adamu wa pili aliyekuja kwa damu yake atukomboe, basi nakwambia utaingia barabarani, ajali zitawamaliza. Mtakwenda hospitali, mauti zitawakuta. Mtakimbia mahali India, mauti itawakuta. Mtafanya popote njia ya kutoroka, hamtaweza. Tumepata mkombozi kwa njia ya damu yake, na wakamshinda. Biblia inasema they overcome him. Nimemshinda. Yani I don't talk about kwamba nashindana na shetani, sishindani na kiumbe kilichoshindwa. Na sio kushindwa tu, Waibrania anasema aliyeharibiwa. Wow. Wow. Kwamba akawa na mwili ili kwa njia ya mwili amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale wote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Nimewekwa huru saa hii. Shetani hana ujanja, hana chochote, si lolote, si lolote. Hawezi fahamka asubuhi akatafute njia zangu, hawezi akaziona, hawezi nifuatilia nyota yangu, hawezi fuatilia nyayo yangu, hawezi chukua nywele zangu. Akichukua nguo yangu yoyote ninampa na kanzu, lakini akichukua hizo zote atajua ya kwamba aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliyoko duniani. Hawawezi kabisa kwa asilia yoyote ukiwa ndani ya Yesu. Ishu ni pale Mkristo anafikiri kuna nguvu za giza zinanifuatilia, kuna maadui wananifuatilia, kuna wachawi wananifuatilia, kuna watu wameniendea kwa waganga, kuna watu wanamenitamkia, kuna madhabahu iliyoko mahali inayoniendelea kunifuatilia, hiyo madhabahu ya babu zangu, hiyo sijui dhabahu sijui ya bibi yangu. Yaani mtu anakuwa ana mawazo potofu, ameharibika kuanzia nje mpaka ndani, anaanza kuwaza madhabahu za miungu ya mababu zao waliozaliwa wapi sijui. Mimi nikwambie hivi, yawepo madhabahu, wawepo miungu, watoe na dhabihu, watoe na sadaka, itakuwa vile vile kama Balaamu na Balaki, kila wakiendelea kuchinja ndipo kinywa kitakachozungumza. Hawezi kumlaani aliyebarikiwa. Piga kelele, sema amen, amen. Hawawezi, hawawezi by any means, hawawezi, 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 maana haiwezekani alichokibariki Mungu mwanadamu Akakilaani. Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirishwa. Sema amen, amen. Hebu sema asante Yesu, umenifunulia haki yangu pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu, sema amen, iliyo kwa njia ya imani. Yesu ametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa sikiliza 24 anasema wanahesabiwa haki bure. Hii ni kusema huwezi ukainunua haki kwa kutoa pesa. Huwezi ukaokoka. Unataka kuokoka, leta 5,000. Huwezi. Huwezi. Uende mbinguni kwa kutoa pesa. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. 25 anamalizia anasema, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote. Wow. Yesu akafanyika kiti cha rehema. Amen. Kiti cha rehema ndio kiti kinachoitwa cha upatanisho. Sikukuu ilikuwa inaitwa ya Yom Kippur, sikukuu ya upatanisho, na sikukuu ya Pasaka. Ni damu inachukuliwa inapelekwa mpaka patakatifu papatakatifu. Pale kuhani anapochukua ile hisopo, akiwa amechukua na damu amechovya ndani ya lile bakuli la damu pamoja na maji aliyoyamiminia juu ya ile damu, ili lile lisopo, lile lisponchi lile linyonye ile damu, alafu aanze kunyunyuzia juu ya ile sanduku la agano. Pale palikuwa na kerubi upande huu na kerubi upande huu, alafu kulikuwa na mawe yale yaliyoandikwa na Mungu kwenye ile sanduku, alafu palikuwa na ile fimbo ya Harun, alafu palikuwa na ile mana mle ndani, alafu aseme wasamehe, warehemu, waponye, wape mkate, wape chakula, wape mafanikio, wape kushinda. Sasa kile kiti cha rehema na ile damu ni Yesu mwenyewe. Haleluya. Kumaanisha nini? Hatuondoki tena kwenda kumtafuta mtu fulani, tukae kwenye pazia tumwambie niombe, mimi nimekosea, niombe, mimi nimeongea uongo, alafu akwambie toa sadaka, toa sadaka. Hiyo sasa hivi haipo tena. Sema haipo tena hiyo. Sema haitarudia tena. Yesu akawa sadaka. Sema amina, amina. Iliyotukomboa. Na sio sadaka tu, Yesu akawa kiti cha rehema. Rehema na neema iko hivi. Rehema ni eneo litokalo msamaha pasipo hukumu. Kwa hiyo Yesu akawa kiti cha rehema, mahali panapotokea msamaha pasipo hukumu. Kwa hiyo yule anayemwendea Yesu anakipata ule msamaha, wala dhambi yake haitaonekana tena. Sema amen, amen. Na kwenye kile kile kiti pakaongezewa neema. Ile neema sasa, anapopata ule msamaha, ile neema anaondoka nayo pale, amepata rehema. Amen. Dhambi zake sitazikumbuka tena. Anapoondoka pale, anaondoka na kitu kinachoitwa neema. Neema ya Bwana Mungu iwe pamoja nanyi, iongezwe kwenu. Ile neema sasa inaenda na wewe. Haleluya. Zamani ulikuwa huna rehema kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo hata kumpata Mungu ilikuwa ni kazi. Hatuwezi kumpata kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo tunatembea na hukumu. Sasa unapotoka mbele za Mungu sahihi, sio unatoka tena na rehema, unatoka na neema. Sasa neema inaenda mahali ambapo nimekosana na Joshua jana, nimekosana na Ibra jana. Bwana Yesu asifiwe. Ile neema, ile hukumu ya Ibra anayetaka mimi niendelee kuteseka kwa sababu tumegombana jana, ile hukumu yake akitamka haina mahali pa kufanya kazi, maana nimekuja na kitu kinachoitwa neema. Inaondoa mabaya. Badala mabaya nipate, napata mema. Badala magonjwa nipate, napata afya.
Badala ya umaskini nipate, napata utajiri. Kuna watu wananinenea mabaya asiyonipenda kwa sababu nilikuwa nimekosea, lakini sasa nimepata kiti cha rehema, kimeondoa makosa yangu. Ninapotoka kwenye kiti cha rehema, ninaenda na neema. Nikienda na neema kwenye mazingira ya walionitabia matabiria mabaya, nimefunikwa na neema. Sasa wakirusha makombora ya mabaya, yanakutana na neema. Neema kazi yake inapiga magonjwa, inaingiza afya, inapiga umasikini, inaingiza utajiri, inapiga makosa, inaingiza furaha, inaingiza amani, inaingiza utajiri. Piga kelele, sema nimepewa neema. Ndio maana haitakiwi tupungukiwe neema. Ndio maana kwa Yesu Biblia inasema Musa akaja na sheria, Yesu akaja na neema. Kitendo gani? Ni kwa sababu kuna watu wanakuhukumu kwenye sheria. Haleluya. Lakini Yesu alipokuja, zile hukumu zao wanazozitamka, utalaaniwa asubuhi, utalaaniwa jioni, utalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia, utalaaniwa tumbo, uzao wa tumbo lako, utalaaniwa maongeo ya kondoo wako. Wakirusha makombora hayo, wanakutana na neema iliyo juu ya neema inayoondoa. Inasema nimembarikia uzao wake, watoto wake watakuwa kichwa duniani, wala watakuwa mkia. Nimembarikia asubuhi, nimembarikia mchana, nimembarikia jioni. Kwa hiyo neema inaongezeka kila tunapozidi kumkiri Yesu, kila tunapozidi kumjua Yesu, kila tunapojua ya kwamba alichukua, alipigwa, alichubuliwa, alidharauliwa, alikataliwa. Tunapojua hayo, tunaongeza neema juu ya neema, tunaongeza neema juu ya neema, kwenye kiwango ambacho hata wangelikuja makumi elfu na kumi elfu ya majeshi ya kuzimu wakupige kwa mabaya, neema inaongezeka. Kila uovu unapotamkwa zaidi kwa mabaya juu yako, ndipo neema inaongezeka juu zaidi. Piga kelele, sema amen, amen. Ndio maana kufanikiwa katikati ya wachawi ni lazima. Sio kukimbia wachawi. Kufanikiwa ndani ya wasiokupenda ndio lazima, maana kadri wanavyosema mabaya ndipo neema inaongezeka. Neema inapangua, halafu neema inapenda mchezo huo. Haleluya. Sijui kama unaelewa. Yaani neema ikutane kama Simba na Yanga. Upande wa jukwaa hili wanasema piga bao, upande wa jukwaa zuia goli. Basi neema inaanza kufanya kazi tu. Pup, inaondoa kila changamoto, pup, inaondoa kila upinzani. Pup, unakuta tu kila adui yako anapigwa red card out, kila anayekuja anapigwa red out, kila anakuja mpaka wewe unajikuta huko kwenye goli mwenyewe na golikipa hayupo, naye kapigwa goli, kapigwa red card. Ni wewe mwenyewe kuchezea ndani ya goli huku una mpira wako mwenyewe, hauna upinzani, hakuna mchawi, hakuna mlogi, hakuna uganga, hakuna laana, hakuna. Hey, piga kelele, sema amen. Magoli ya neema hayatafutwi. Ni golikipa ameshapigwa na red card. Ni wewe na goli peke yako. Na goli ni kubwa, unaweza ukafunga macho tu na goli likaingia. Nakwambia hivi, utatajirika mchana, utatajirika mchana, utatajirika usiku, utatajirika asubuhi, utatajirika mchana na jioni. Utashika huku mafanikio, utashika huku mafanikio. Maana yeye mwenyewe anasema nitaziamuru baraka zikufuatilie, zikupate, zikuovertake. Sio baraka uzitafute wewe. Yeye anasema and I shall command all these blessings, nami nitaziamuru. Sasa hivi zimeamriwa wapi? Zimeamriwa maana Yesu amekuwa mwili, na katika mwili wake akafanyika maskini kwa ajili yangu, ingawa ni tajiri, ili mimi niwe tajiri kwa umaskini wake. Tayari utajiri umeshaamriwa, tayari utajiri umeshatangulia mbele yako. Sasa hii ninapozungumza uko ndani ya nyumba yako. Sasa hii ninapozungumza umeshaingia kwa watoto wako. Sasa hii ninapozungumza umeshaingia kwenye hatua zako. Sasa hii umeshazungumza, iko kwenye kalenda yako, iko kwenye tarehe yako, iko kwenye juma lako, kwenye mwezi huu, kwenye mwaka huu, kwenye kila itwapo leo. Siombi Mungu anipe utajiri wakati nimempata Yesu aliyefanyika maskini ili mimi niwe tajiri. Tayari nimeshapata utajiri, maana ameshafanyika sadaka ya Pasaka kuwa maskini kwa ajili yangu. Haleluya. Kama unanielewa sema amen. Sema pamoja na mimi, asante Yesu. Sema tena, asante Yesu. Ninaposoma haya, haleluya, ninaposoma haya ninasikia thank you Yeshua.
Yesu anaitwa Yeshua. Sema amen. Ninampata Masia aliyefanyika kwa ajili yangu. Hebu nimalizie ule Warumi mstari ule wa 25 unanipa raha, ambaye Mungu amekwisha mweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, katika damu yake, ili haleluya. Unajua hatuhitaji kuhangaika, hatuhitaji kuhangaika, hatuhitaji kuhangaika. Hivi nifanyaje nifanikiwe? Hivi mtumishi, niombeje Mungu anijibu? Hauhitaji hiyo. Unahitaji kurudi kwenye Biblia uangalie maandiko. Anasema hapa hivi, amen. Anasema ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwako, kwa sababu ya kuziachilia kwa ustahimili wa Mungu dhambi zako zote. Kwa hiyo hapa ulipo huna haja ya kuuliza Mungu, sijui nimefanya dhambi gani, sijui Mungu atanisamehe wapi, nimekosea wapi. Ameshatiisha, yani ile hali ya hukumu yako ameshaizuia. Haleluya. Hapa anasema lakini sasa haki ya Mungu imedhihirishwa pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti, kwa sababu wote zamani walikuwa wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya upatanisho ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake leo. Haki ya wewe kufanikiwa. Haki. Nasema hivi, anisikiaye na afahamu. Ngoja niwaambie kitu kingine. Mungu hakuwafungua wanafunzi wake roho, aliwafungua akili wapate kuelewa na maandiko. Mungu akufungue akili. Akili ni muhimu kwenye maandiko. Sema amen, amen. Akili ni muhimu kwenye maandiko. Nikishafunguliwa akili nikaelewa maandiko, sitakuwa nateseka tena. Ngoja nikupe hadithi ya Wagalatia. Sijui kwa nini nawasomea haya. Raya, naona raha tu. Kwanza nikikupa vitu kama hivi naona kama nakupa dhahabu iliyo safi, iliyosafishwa sana katika moto. Yaani neno la Mungu limesafishwa sana 7 times katika moto. Sema amen, amen. Katika Galatia 4 unasema hivi, mstari wa 4. Sikiliza mstari wa 4. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, sema amen. Sema wakati wa Mungu umetimia. Hakuna tena wakati mwingine. Mungu alishatimiza wakati, akamtuma mwanae aliyezaliwa na mwanamke, akazaliwa chini ya sheria. Umesikia hiyo lugha eh? Akazaliwa chini ya mfumo unaotawala wa sheria ya dhambi na mauti. Amen. Kwa hiyo sheria ilikuwa inatuhukumu, sheria ilikuwa inatupiga, sheria ilikuwa hatuwezi kuitenda. Sasa akazaliwa chini ya sheria. Makusudi, anasema makusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya mfumo wa sheria ya dhambi na mauti. Sema amen, amen. Ili sisi hapa, mimi na wewe leo, tupate kupokea hali ya kuwa wana. Piga makofi, sema amen, amen. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, sio kwamba mtakuwa, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwenu aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo basi, wewe si mtumwa tena, bali u mwana. Na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu. Lakini wakati ule, kwa kuwa hamkumjua Mungu, mliwatumikia wao ambao kwa asili si miungu. Haleluya. Ngoja nikuonyeshe andiko lingine. Mstari wa 3. Soma mstari wa 3. Namaliza, muda wangu umeenda. Haleluya. Nimebaki na dakika 6-7. Bwana asifiwe. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto, tulikuwa tukitumikishwa na kawaida ya kwanza ya ulimwengu huu. Tulikuwa tukitumikishwa. Ibra, njoo nikutolee mfano. Anataka kwenda Dar es Salaam, kapanga mipango, malengo, ninaenda Dar es Salaam. Anataka kwenda Dar es Salaam, kunatokea kitu kinachoitwa mfumo uliokuwa unatutumikisha, unamfunika fahamu zake. Kesho ajiamka anakutana na ripoti mbaya, inamzuia haendi kufanya anachotaka. Tunaelewana? Anasema sasa Bwana Yesu nisaidie. Yaani unajua shetani ananizuilia baraka zangu. Ni mfumo uliokuwa unamzuia kwenda Dar es Salaam. Sasa anaenda kutibu watoto wanaumwa. Ile pesa ya maendeleo alikuwa anaenda kufanyia kazi inapotea, inatibu watoto. Watoto wanapona hivi, anataka tena kupanga mipango ya kufanya kazi apate pesa, anakutana na kitu kingine. Haleluya. Huu mfumo huo sasa, huo mfumo huo sasa, halo, umeondolewa. Kwa hiyo ukisema sasa nataka nijenge, hakuna kitu kitakaa mbele yako kizuia lile lengo ulilonalo. Huo mfumo umeondolewa, umekuja mfumo mpya wa neema. Piga kelele, sema amen, amen. Mfumo huu wa neema umetafuta wanaosema hautajenga, unawapiga nje ya njia zako. Unakuta kazi inaenda kesho vizuri, na mpaka mwaka hujamalizika kazi yako imefanyika, imetimia. Watoto wako wameenda chuo kikuu, watoto wako wanaoa na kuolewa. Yaani unasema jamani, hivi jamani nimpe Mungu nini jamani? Hivi jamani, jamani mimi ni nani hata Mungu ananitendea haya? Zamani kwenye mfumo wa sheria, kwa kuwa tuwezi kuitenda sheria, hatuna nguvu ya kuishinda sheria, mfumo wa sheria ya dhambi na mauti imetufunika. Hata kama hajasema uongo, hata kama hajasema uongo, hata kama hajatukana, hata kama hajaiba. Yaani ule mfumo ulikuwa ni mbaya sana. Hata kama hujaiba, ule mfumo unasema lazima asote. Hata hawezi fanikiwa. Anajitahidi kwenda kanisani, anajitahidi kwenda kutoa sadaka, anajitahidi kutoa kikumi, lakini kwa sababu ni mtoto hana akili, hana ufahamu, anakuwa kama mtumwa siku zote. Kwa hiyo ule mfumo wa Mungu haujui kwamba umeshaingia maishani mwake. Anakiri kipumbavu, anaongea kama wapumbavu, anasema Mungu mbona unanitesa? Mungu mbona umeniacha? Mungu mbona umeniacha? Mungu mbona umeniruhusu haya mabaya? Huo ni mfumo wa zamani wa Agano la Kale, walikuwa wanaomba zamani, manabii zamani. Lakini mfumo huo ukiondoka kwenye akili ukapokea mfumo, alichukua makosa yangu, alipigwa kwa ajili yangu, aliteswa kwa ajili yangu, alichukua aibu yangu, alichukua kudharauliwa kwangu ili mimi niheshimiwe. Huo mfumo umeshaingia kwenye akili yake, umeshaanza kusema mimi ni tajiri, hata kama na mfuko ni hela. Anasema mimi nayaweza mambo yote, hata kama watu wengi wananichukia mbele yake. Anasema hakuna kitakachonizuia, hakuna atakayepingana na mimi. Huo mfumo umemfunika. Anapotaka chochote, anachotaka chochote, anasema ninacho. Anachotaka kupanga anasema naweza. Anachofikiria chochote anasema ninazo nguvu. Anasema ninaweza mambo yote. Piga kelele, sema amen, amen. Tunaishi kwenye mfumo mpya. Amen. Sema amena. Utimilifu wakati ulipowadia wa wakati, kila kitu kilisimamishwa cha mfumo wa Agano la Kale. Haleluya. Wakati mpya ukatokea, akazaliwa na mwanamke amkomboe yeye aliyekuwa kwenye ule mfumo wa zamani. Wow. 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 Ninaziona siku za baraka ndani ya watu waliompenda Yesu. Ninaziona siku za raha, ninaziona siku za mafanikio, ninaona siku ambazo hazina upinzani, ninaona jinsi watoto wanabarikiwa, ninaona ndoa zinavyobarikiwa, ninaona maendeleo makubwa, ninaona utajiri mkubwa. Sioni kuhangaika, sioni kuteswa, sioni kuonewa, sioni kukosa amani. Sioni. Sioni. Sioni mabaya. Ni nani aliyesadiki habari tulizozileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo, Na kama mizizi katika nchi kavu. Hana umbo wala uzuri, hana uzuri hata tumtamani. Maana aliyachukua masikitiko yetu, alichukua huzuni zetu, adhabu ya amani yetu iliyoko juu yake, maovu yetu yaliyoko juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Ni nani atakayewahukumia adhabu? Ni nani atakayewatenga na upendo wa Mungu? Ni nani? Ni nani atakayezuia wewe usivae? Ni nani atakayetaka wewe utembee uchi? Ni nani atakayepambana na wewe ili usilale kwenye nyumba nzuri? Ni nani atakayezuia watoto wako wasifanikiwe? Ni nani? Ni nani? Anasema hivi, hakuna malaika, hakuna mauti, hakuna uzima, hakuna chochote, hakuna kiumbe chochote, si cha ulimwenguni hata kijacho, hakuna chochote kitakachoweza kutuzuia tusienjoy life duniani. Nasema hivi, tarehe yako imekombolewa, siku yako imekombolewa, saa yako imekombolewa, majira yako yamekombolewa. Imeandikwa hapa kwenye Wagalatia ile sura ya 4, inasema hivi, nawachelea ninyi. Nashindwa kuelewa. Anasema hivi, bali sasa mkiisha kumjua Mungu na zaidi ya kujulikana na Mungu, kwa nini kurejea tena katika mafundisho ya kwanza yaliyo ya manyonge yenye upungufu? Upungufu maana yake kuwa beggars kwenye maisha ya kuwa bega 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 bega. Ukisoma kwenye lugha anasema kuwa muombaji muombaji, kuwa muombaji muombaji. Hiyo upungufu wa lugha ya Kizungu anasema kuwa muombaji muombaji, nisaidie nisaidie nisaidie, naomba naomba naomba. Mwambie mwenzako hakuna hiyo lugha kwangu tena. Kuna watu kila siku, baba naomba, baba naomba, baba naomba. He! Baba mwenyewe kashaandika document, wewe ndio mrithi. Na mrithi wakati wote hawapo ni mtoto, hana tofauti na mtumwa. Kwa nini? Kwa sababu akili lake limekaa vibaya vibaya, ingawa ni Bwana wa yote. Hapa anasema hivi, kwa nini? Anasema kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge yenye upungufu, yale ya Agano la Kale ambayo mnataka kuyatumikia tena? Nashindwa kuwaelewa. Mnashika siku, maana yake mnaanza kukemea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, siku yangu ya leo ilishakombolewa, ilishatolewa katika ubaya, ilishatolewa katika umaskini, ilishatolewa katika madeni, ilishatolewa katika kuonewa, ilishatolewa katika kutukanwa, ilishatolewa katika kudharauliwa. Mnaanza kuhangaika, mnaanza kutafuta, tukomboe mwezi wa Januari, tukomboe mwezi wa 3, tukomboe mwezi wa 4. Ugonjwa umeingia kwenye akili ya walokole. Simama tumshukuru Mungu. Unakuta jitu lizima limwana theolojia limevaa na kola yake, linajiita askofu, linaongoza maombi, tunakomboa tarehe ya leo, tunakomboa. Alishakomboa Yesu, alishaniondoa kwenye majira na nyakati za wanadamu, akasema wakati uliokubalika sasa, na saa ya wokovu sasa. Hakuna mtu anaweza simama mbele ya majira niliyopewa na Mungu hapa duniani. Na ndio maana nasema hivi, ninakataa na naona ni upumbavu uliokithiri wanapohubiri watu. Siku za mwanadamu za kuishi ni miaka 70 na miaka 80 kama na nguvu. Biblia inasema hivyo. Na waangaliaga wanaohubiri hiyo, naona ni wenda wazimu waliopungukiwa. Hayo ni mafundisho mapungufu yaliyokuwa zamani. Kwa nini tuyarudie hayo? Wakati Yesu alipokuja hakutuambia tuseme siku tunazopewa za kuishi duniani ni miaka 70. Hili ni agano jipya, sio la miaka 70. Hili ni agano jipya, sio la miaka 80 nikafa na 80, nikafa na tezi dume. Sifi, nitaishi mpaka nitakapotaka. Nitatembea na miaka ya kutosha. Kama wingi wa siku zilivyo, ndivyo ilivyo siku za watu wangu, asema Bwana majeshi. Nitaishi, nitaishi na sitazeeka. Utaiangalia hii ngozi haitachoka. Utaangalia nywele zangu hazitang'oka kichwani, mpaka nione watoto wa watoto wa watoto. Mnakuja wanataka kunitishia miaka 70, nikishafika 60 naanza kuona roho ya mauti inanifuatilia. Shindwa kwa jina la Yesu. Hili ni agano jipya, haturudii tena mafundisho manyonge ya agano la kale yenye mapungufu.
Ambayo hayakutukamilisha. Sasa tumempata Kristo aliyetukomboa na tarehe, aliyetukomboa na siku, aliyetukomboa na mwezi, akatukomboa na mwaka na nyakati, akatuingiza ndani ya ufalme, akatuingiza ndani ya uweza na mamlaka na nguvu na utukufu sasa na hata. Inamisha kichwa, sema maneno haya, sema asante Yesu, umenifanya kuwa mfalme na makuhani, nami namiliki juu ya nchi. Hakuna wa kunionea, hakuna wa kunizuia, hakuna mpinzani mbele yangu, hakuna wa kusimama mbele yangu. Taifa lolote litakalokuja kinyume na mimi, umelitiisha chini yangu. Kwa nguvu ya neema ile, mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda. Ninayaweza mambo yote. Asante Masia. Amen. Shangilie Yesu kwa makofi mazuri. Muda wangu umeisha.